Naam, karibu katika chaneli yangu ya Ujue Ukweli TV. Naomba usisahau kusubscribe kupata taarifa kama hizi. Yes, basi leo naenda kuongelea ukweli wa Ashraf Hakimi, mchezaji mpira maarufu sana anayechezea timu ya Morocco na PSG pamoja na mke wake Hiba Abouk wakiwa katika ndoa kuanzia mwaka 2020. Naamini mmesikia stori ya Ashraf Hakimi na mke wake wakiwa wamefanya maamuzi ya kupeana talaka. Basi leo naenda kuwapa stori iliyopelekea kupeana talaka kwao. Naam, basi Hakimi anasema nilimuoa mke wangu wa zamani kuanzia mwaka 2020 hadi 2023, lakini niligundua kuwa alikubali tuoane kisa pesa zangu ndani ya miezi miwili tu ya ndoa yetu. Baada ya kuona hivi, Hakimi anasema alilazimika kuhamisha kila kitu kwa mama yake na kuvisajili kwa jina lake. Tokea hapo nilikuwa nikisubiri kwa subira tupeane talaka. Siwezi kumwamini mwanamke tena isipokuwa mama yangu. Na siku hiyo baada ya talaka, mimi na mama yangu tulicheza pamoja kwa furaha. Basi Hakimi anaendelea kusema niliandikisha mali zangu zote kwa jina la mama yangu mara tu nilipoanza kumtilia shaka mke wangu. Tulikuwa na takriban mwaka mmoja kwenye ndoa yetu kabla ya kuachana, na siku moja tulipigana kidogo asubuhi moja, na akaniambia nijue kuwa anaweza kufungua kesi ya talaka wakati wowote, na kama atafanya hivyo tutagawana mali yangu kwa usawa. Ndipo wazo la kusajili mali zangu katika amana kwa jina la mama yangu likaja kichwani. Hakimi alienda kwa mama yake na kumuelezea kila kitu. Mama yake akamwambia, mwanangu, nilikubeba tumboni muda wa miezi 9 na siwezi kuruhusu chochote kikutokee. Tulifanya kazi sana kukufikisha hapa ulipo leo na hakuna mwanamke atakayetoka popote na kukuangusha. Kisha mara moja tukahamisha kila kitu nilichokuwa nacho kwake, kiasi kwamba hata nguo zangu na jezi ninayotumia kucheza mpira ilikuwa ni yake. Kwa hiyo mke wangu alipoomba talaka na kudai nusu ya mali yangu sikusumbuka. Hata baada ya kuniambia kuwa nitaenda kuwa maskini baada ya kuachana naye, sikushtuka, lakini nilicheka kimoyomoyo. Na kama tunavyosema siku zote, kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Alishindwa kupanga na nikafanikiwa kupanga. Alishtuka baada ya kugundua kuwa sina kitu chochote na mama yangu ndiye amekuwa akitutunza muda wote. Alilia mahakamani si kwa sababu tulikuwa tunatalakiana, bali kwa sababu aliondoka mikono mitupu kama alivyokuja. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Ujue Ukweli TV. Naomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare.